Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Mungu, popote ulipo unaposikia sauti, nazungumza na wewe mtumishi wa Mungu. Tujifunze neno la Mungu kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 5 na ule mstari wa 8. Neno linasema ya kwamba heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Naposema kwamba heri wenye moyo safi, nazungumzia kwamba wale watu ambao waliompokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, yaani wamemkabidhi Yesu maisha yao, wanafanya mambo yale ambayo Yesu ameyafanya. Maana ukiwa na moyo safi lazima utafanya matendo mema, utafanya vitu vizuri vya kumpendeza Mungu. Kwa hiyo ninaposema kwamba heri wenye moyo safi watamuona Mungu, wewe unayenisikia una moyo safi, wewe unayenitazama una moyo safi. Moyo ukiwa ni msafi huwezi ukamchukia jirani yako. Moyo ukiwa msafi huwezi ukatamani vitu vibaya. Moyo ukiwa msafi huwezi ukatukana, huwezi ukawa ni mtu wa tamaa. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema.